إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake amenifikisha katika jiji hili la Mwanza kwa ajili ya masala ya dawa na kukumbushana kuhusiana na masala ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kukutana katika moja ya nyumba zake baada ya kukamilisha faradhi ya salati al-maghrib. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe mimi na nyinyi katika pepo yake ya Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yakini kabisa kwamba uwepo wetu hapo msikitini katika madakika haya machache iwe ni kwa nia ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tukifanya hivyo, kila sekunde, kila dakika itakayopita hapa itaandikwa katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila sekunde tutakayoitumia katika jalsa hii iwe ni sehemu ya kuongeza uzito katika mizani ya mema yetu siku ya hesabu. Amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, nimeona leo katika mhadhara huu tuzungumzie moja miongoni mwa misingi muhimu sana iliyowekwa na dini yetu tukufu ya Uislamu, misingi ya kuimarisha mahusiano baina yetu, ya kuimarisha undugu na mapenzi baina yetu. Na dini yetu tukufu ya Uislamu imeweka misingi imara sana ya kijamii. Lau kama mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tungeifuata, wallahi matatizo katika jamii yetu yanayohusu mahusiano yangekuwa machache sana. Lakini kwa bahati mbaya hiyo misingi hatuifuati, na ndiyo sehemu ambazo shetani anapanga timu yake kuhakikisha kwamba misingi hiyo haibaki kuwepo miongoni mwetu sisi kama Waislamu. Kwa kiasi kikubwa, ndugu zangu Waislamu, jamii yetu ya leo, na nyinyi mashahidi, haijasalimika na dhana miongoni mwetu, haijasalimika na mizozo, saa ingine haina maana yoyote, haijasalimika na magomvi na chuki. Ndoa zinavunjika, undugu unavunjika, uhasama unakithiri. Yote hiyo ni kwa sababu ya kuacha misingi ambayo dini yetu tukufu ya Kiislamu imeiweka. Kwa hiyo mhadhara wangu wa leo katika dakika chache nitazungumzia msingi mmoja muhimu ambao mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inatakiwa tujipambe na msingi huu. Mada yetu ya leo tutazungumzia kuthibitisha. Kuthibitisha. Huu ni msingi katika misingi imara ya kijamii ambayo imefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an na imefafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo yake na matendo yake, na ndiyo iliyojalia hata ile jamii ya mwanzo ya Waislamu kuitwa kwamba ni umma bora, ni kwa sababu ya kushikamana na misingi hii ambayo ilifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya miongoni mwa aya muhimu sana. Inawezekana saa nyingine tunaisoma bila kuzama katika maani zake na tunafaidika vipi na maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ibn Abbas anasema ukisikia Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, wewe kama ni mu'min Muislamu, tega sikio. Kuna message, tena sio message ya kawaida, ni message muhimu katika maisha yako. Isikilize Mwenyezi Mungu anasemaje. Kuna aya zikisema ya ayuhan nas, watu wote, lakini ya ayyuhalladhina amanu, wewe ambaye umejinasibisha na imani ya Kiislamu, Allah anakuita. Sikilize Ibn Abbas anasema. Anasemaje Mwenyezi Mungu? In ja'akum fasiqun binabai, anapowajieni mtu fasik na taarifa. Naba ni taarifa kubwa, taarifa muhimu kwa lugha ya Kiarabu, sio taarifa ya kawaida. Amma yatasaalun anin naba'il azim, naba ni taarifa kubwa. In ja'akum fasiqun binaba'in, anapokujieni mtu fasik. Fasik ni mtu mwongo, anazungumza asikuwa na uhakika nayo. Fasik anapokujieni na taarifa muhimu, fatabayanu. Qiraa nyingine nasema fatathabbatu, fatabayanu, basi pateni ubainifu, thibitisheni taarifa hiyo. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, kwa sababu mnaweza mkawadhuru watu, mnaweza mkawahukumu watu kwa kutojua, kwa sababu ya taarifa hiyo. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ghafla mkawa ni wenye kujuta kwa maamuzi mliyoyachukua, ni wenye kujuta kwa yale mliyoyafanya. Kwa sababu gani? Mmepokea taarifa muhimu kutoka kwa mtu ambaye haaminiki, hana uhakika na taarifa hiyo, mkachukua hatua, mkachukua maamuzi. Ghafla inawabainikia kwamba mmechukua maamuzi katika misingi ya kimakosa, haikuwa hivyo. Mnaanza kujuta, na majuto ni mjukuu, it's too late, ushachelewa, ushachukua maamuzi mazito, umeshafanya matendo kadha wa kadha tayari, lakini unakuja kubainikiwa baadaye kwamba taarifa zile hazikuwa sahihi. Hii ni principle muhimu sana katika Uislamu, na kama kila mmoja miongoni mwetu angejaribu kuiingiza hii aya katika matendo yake ya kila siku, katika sekta zozote, eneo lolote aliyopo, matatizo kwa kiwango kikubwa yangepungua, uhasama, chuki, uadui ungepungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tungegundua kwa kiwango kikubwa kwamba zile taarifa inawezekana sio za kweli, na kabla hujachukua hatua ungejiridhisha kwa ile taarifa ambayo umeipata. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wengi wanasema aya hii tuliyoisoma ina sababu ya kuteremshwa kwake, ya sababu ya kuteremshwa. Na tunafahamu kwamba matukio yalivyokuwa yakitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio aya zilikuwa zinakuja, sio yote, aya zilikuwa zinakuja ima kuthibitisha au kubainisha au kukanusha au kutilia mkazo katika lile tukio lililotokea. Unapoelewa sababu ya kuteremsha aya, inakukurubishia maana zaidi ya kujua ilishuka katika mazingira yepi na yanafanana vipi. Kwa hiyo wanachuoni wanasema aya hii ilishuka kwa sababu maalum, nayo ni sababu ya mmoja katika masahaba anaitwa Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Walid, nenda katika mji wa Bani al-Mustaliq kama mjumbe wangu, kapokee zaka ambazo wamezikusanya. Walid ni katika watu waliosilimu mwishoni, na Walid ibn Uqba yeye na familia yake walikuwa na uhasama fulani, yani kutoelewana na kabila la Bani al-Mustaliq. Kawaida tunapokaa pamoja wanapishana, wanatofautiana, kawaida.
Lakini amekuwa Muislamu sasa, na Banu Mustaliq wamekuwa Waislamu. Walibishana wakati wa ujahilia, kulikuwa kuna chuki chuki baina yao. Sasa ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kule kule kwa jamaa zake Bani al-Mustaliq, akakusanya zaka, wote Waislamu. Akakubali, akaondoka. Alipofika karibu na kijiji cha Banu Mustaliq, Banu Mustaliq wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuma mtu kuja kukusanya, tukishakusanya zaka zetu tumpe, sisi ni Waislamu, ni wajibu kutoa zaka. Wakatoka katika mipaka ya mji wao na farasi zao na silaha zao kama zilivyokuwa mila za Kiarabu, kumpokea mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walid alipowaona sema hawa wametoka kwa heri au kwa shari, sababu kuna kitu ndani ya nafsi yake. Ona hawa wanataka kuniua labda, nafsi inamzungumzisha. Akageuza njia, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna bani al-Mustaliq qad mana'u sadaqatihim, Banu al-Mustaliq wamekataa kutoa zaka, wa aradu qatli, tena sio hivyo tu, walitoka kutaka kuniua kama sijakimbia. Subhanallah, hii ndio inaitwa annaba, taarifa nzito kubwa. Faghadiba Nabii sallallahu alaihi wasallam, akakasirishwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje Waislamu nimewatumia mjumbe wangu, wanataka kumuua, wamekataa kwanza kutoa zaka ambaye ni wajibu, wanataka kumuua, imekuwaje? Mtume akawa sasa ameingia katika kuandaa jeshi. Tayari hapa kuna uasi mkubwa umejitokeza, lakini akataraia, akamwita Khalid ibn al-Walid, jemedari wa majeshi, ambaye Khalid, hebu nenda kaliangalia hili jambo, imekuwaje? Kitu gani kimewabadilisha? Kuna nini? Thibitisha. Khalid ibn Walid akaenda, alipofika akawakuta watu wamekaa wanasubiri. Ameni, vipi bwana, mnataka kumuua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmekaza mmekataa kutoa zaka? Akamwambia la, pia hatujakataa, hizi hapa zaka unazoziona. Na mjumbe tumemwonea kwa mbali, mara kageuza kaenda zake. Sisi tukarudi zetu, hatukuwa na nia ya kumuua wala nini. Ndio taarifa zinafika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya inateremka, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Baadhi mufassirin wamezungumza mambo mengi. Ina maana Walidi ni fasik, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwadilifu, lakini mwanadamu kama wanadamu wengine. Kwa hiyo wakaichukulia hii aya ile bi umum asbab, yani inazungumzia misingi ya ujumla, sio inamzungumzia mtu mmoja. Umeelewana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuthibitisha akaweza kuokoa nafsi za Waislamu. Lakini lao angesema la, ameleta taarifa hii ni Walid na muamini, andaeni majeshi, kavamieni Bani al-Mustaliq, waueni kwa sababu wamertadi. Tayari Waislamu wangewaua Waislamu wenzao kwa taarifa ambayo si ya uhakika, haina uthibitisho. Kwa hiyo hii ni principle, msingi muhimu katika dini yetu ambao mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tuingize katika maisha yetu ya kila siku. Tuthibitishe taarifa tunazoletewa na mtu wa aina yoyote kabla hujachukua hatua. Jiridhishe, kwa sababu unaweza ukachukua hatua ukakuta kwamba umekosea. Huyu Walid ni mwaminifu, lakini alikuwa na kitu kwenye nafsi yake kama mwanadamu, na sisi tunaweza kuletewa taarifa na watu waaminifu, lakini inawezekana hawa watu wana vitu ndani ya nafsi zao dhidi ya wale wanataka kutuletea taarifa, bila kuelewa ukaipokea kutokana na sifa yake ya uaminifu. Kumbe kuna ubinadamu ndani ya taarifa ile, kuna ubinadamu uko ndani ya taarifa ile ambayo wewe hukufahamu na ukakosea. Kwa hiyo Pamoja na taarifa utaletewa na mtu muhimu, unamwamini sana mtu wako, lakini jipe muda wa kuthibitisha taarifa hiyo. Lakini inawezekana anayekuletea taarifa hakuona vizuri, hakusikia vizuri, au hakufahamu kinachozungumzwa, kwa sababu ufahamu wa watu unatofautiana. Unaweza kukaa sehemu ukasikiliza, ukamuuliza huyu umeelewa nini, ukamuuliza huyu umeelewa nini, ukamuuliza huyu umeelewa nini, wote wakawa wameelewa tofauti, lakini taarifa imetoka kwa mtu mmoja. Sasa unaweza ukaletewa taarifa, kumbe ufahamu wake uko tofauti, hajaelewa hivyo. Ufahamu wa watu unatofautiana. Nape mfano, sahaba mmoja anaitwa Qais, yuko kwenye darasa la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zinateremka za surati al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi Waislamu, mtu asinyanyue sauti yake juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asiongee na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyoongea nyinyi vijiweni kule. Amali zenu zitaporomoka hali ya kuwa muhisi. Taarifa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya Mwenyezi Mungu imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wameipokea. Qais kaifahamu tofauti. Siku ya kwanza aliposikia hiyo aya hakwenda tena msikitini. Siku ya pili hahudhurii darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu Mtume akauliza, aina Qais, ghaba anna Qais, yuko wapi? Hatumuoni ya Rasulullah. Mmoja mfuate akamuuliza. Mmoja katika masahaba akamwendea Qais, Mtume anakuulizia. Akaambia mimi siendi tena kule, kwa nakwenda kuswali tu. Kuna nini Sheikh? Ambao mjasikia zile aya zilizoshushwa zile, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. Qais alikuwa ni watu ambaye hataki kusalimia. Asalamu alaykum, vipi hali yako? Nenda. Kuna watu wana tabia kama hizo, yani sauti zao, maumbile yao hivyo, hawezi kuzungumza taratibu. Wako watu wa aina hiyo, yaani hata jambo la kheri tu atapiga kelele, yuko hivyo, ni maumbile yalivyo. Qais alikuwa yuko hivyo. Akasema Mwenyezi Mungu amesema msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauti yangu mimi iko juu ya sauti ya Mtume. Nataka amali yangu iporomoke mimi, siendi tena kule. Akapelekewa Mtume taarifa, akasema muiteni hapo. Akamwambia Qais, laisa hakadha, aya haikukusudia hivyo unavyosema wewe. Akamfafanulia kwamba kunyanyua sauti maana yake ni kumbishia Mtume. Mtume anasema hapana, mimi naona hivi, ndio hiyo inakusudia. Sio sauti hiyo, ni maumbile yako. Huu ni mfano wa kuonyesha taarifa imepokelewa kwa maana tofauti. Sasa wewe unakuletewa taarifa, yule aliyekuletea taarifa aliifahamu vipi ile taarifa? Usichukue hatua, kwa sababu inawezekana ameisikia kweli, lakini ameisikia kwa mtazamo tofauti kabisa na ule ambao wewe unaotarajia. Lakini mtu wa aina hii bila kujali ameelewaje hiyo taarifa, kikubwa zaidi kwenye aya ameitwa fasik. Hii ni karipio kali sana, iwe ni ya kweli isiwe ni ya kweli, sijui iweje, lakini umeitwa fasik. Sasa hapa tujitathmini sana kuhamisha taarifa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, taarifa ambayo inasababisha ufa, chuki, kutoelewana, dhana mbaya baina ya jamii kwa ujumla, baina ya Waislamu kwa Waislamu. Kisa kingine ambacho kinafafanua haya tunayozungumza ni kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala alimsakhirishia wanyama, ndege, majini, wanafanya kazi chini yake kama watumwa wake. Kwa hiyo ameweka wengine askari, ameweka wengine majasusi, ameweka wengine walinzi. Ni Allah amemsakhirishia vitu hivyo. Siku hiyo anakagua wanyama wake, akamkuta ndege mmoja anaitwa Al-Hudhud hayupo. Qur'an inasema watafaqada at-tayra faqala mali la ara al-hudhud. Alipokagua gwaride la ndege, sasa mbona simuoni Hudhud? Amkana min al-ghaibin, au leo hajahudhuria hapa kwa makusudi? Anajua kabisa leo gwaride tunawahesabu watu, tunaangalia. La uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahanna, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, la sivyo aniletee ushahidi wa wazi amepotelea wapi, kwa nini hajahudhuria kwenye gwaride la asubuhi.
Ghafla Hudhud amekuja, anamwambia ahattu bima lam tuhit bihi, nimekuja na taarifa hata wewe Nabii Suleiman huna. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, nimetoka kwa mji mmoja Yemen inaitwa Saba, kwa taarifa za yaqini kabisa. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimekuta kuna mwanamke ndio mtawala anawatawala hawa watu. Wa utiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu. Walaha arshun adhim, na ana arshi kubwa kabisa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Taarifa muhimu sana ya ujasusi tena kutoka kwa jasusi wa Suleiman, ndege Hudhud. Watu wanaabudu jua na mimi nipo. Hii taarifa muhimu, jasusi wa Suleiman. Lakini je, alimwamini? Taarifa ni muhimu sana. Alichomwambia, sanandu asadaqta am kunta min alkadhibin, tutaangalia umesema ukweli au unajitetea tu kwa sababu umechelewa, usiadhibiwe, unatunga uongo. Mimi nitathibitisha taarifa zako kama ni sahihi au sio sahihi. Huyu ni jasusi wa Suleiman, lakini hakukubali kuchukua taarifa zake bila tathabut, bila kuthibitisha, kwa sababu anaweza kuchukua maamuzi ya kuandaa majeshi, kumbe watu hawako hivyo. Sema tutaliangalia. Na kweli akafuatilia, akagundua kwamba kuna uhalisia, akatuma askari wengine wakaenda wakathibitisha. Shahid katika mazungumzo ni thibitisha, tathabut. Usijali inatoka taarifa kwa nani. Sisi tunapenda sana saa nyingine kupewa taarifa na watu ambao wanajipa nafasi za ujasusi. Unajua binadamu tunatofautiana sana. Kuna mtu mwingine anachukulia kama ajira yake hiyo. Unajua mtu mwingine yani ile aje mara unaweza kuwa na uwezo kidogo wa kifedha mashallah. Sasa anataka naye ana shida yake, na mtu anataka kwenda kusoma na hivi na nini na nini. Sawa, anakujua lakini na wewe vile vile uelewani na mtu fulani, muelewani kidogo. Sasa gia anayoingilia sasa. Kuja hapa salamu alaykum salaam, naongeza kwa anaanza mbali kabisa. Sheikh, mpata taarifa za fulani bwana. Anakupa vile vile ambavyo vinakufurahisha wewe sasa. Alafu mwisho anakupiga bomba, mtoto wangu hajaenda shule bwana. Yaani 300,000 tunadaiwa pale. Wako watu aina hiyo. Yaani wazi yao wenyewe wamegeuza kuhamisha taarifa ni kama aina fulani ya ajira, lakini bila kuelewa wanachonganisha, wanafitinisha, wanaleta faraka kubwa katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, leo ukiangalia matatizo mengi sana yanatokea katika jamii yetu baina ya wanandugu kabisa, ndugu kabisa, nasaba kabisa, ndugu wa damu, rahim. Na kwa sababu taarifa, kuna watu wanapenyeza taarifa huku, wanapenyeza taarifa huku, zinawagonganisha kwa maslahi wanayojua wao wenyewe. Na wewe bila tathabut unaichukulia kwamba ni sahihi. Thibitisha, inawezekana hayuko hivyo, hajasema hivyo wala hajakusudia hicho ulichokizungumza. Kuna watu tunashughulikia kesi zao za kuwapatanisha na nini kwa vitu vidogo sana. Unajua ndugu huwa wanasahauliana saa nyingine. Mtu ana harusi yake, ameiandaa kwa muda mrefu, ametengenezesha kadi, amemsahau kabisa ndugu yake wa damu kabisa kumwalika ndugu yake. Lakini mtu mwingine anampelekea taarifa, sasa utaalikwa wewe shekhe, harusi za matajiri zile, wewe utaalikwa wapi? Wewe katika familia ndio maskini wa mwisho. Jamaa hisia imeshakuja, hajaandika kwenye harusi yake, wallahi hata kwenye jeneza langu asije. Umethibitisha? Ungeenda kumwambia shekhe, bwana harusi imekwenda, lakini akamwambia wallahi nimekusahau ndugu yangu, nisamehe sana, wallahi nimekusahau. Kisha kazi nimemaliza. Lakini wewe umeshachukua maamuzi, msimamo, hatua, umenuna, umekata undugu, hakuna ziara, bila kutaka ithbat kwamba hivi ukualikwa kwa kusahauliwa au ulikusudiwa kwa sababu labda wewe hali yako ya kiuchumi sio nzuri. Kwa sababu kuna kitu katika nafsi yako unaitengeneza ile inakuwa ni kadhia, unajivua na ndugu zako. Tathabut ni kitu muhimu sana. Ndugu zangu, miongoni mwetu kuna watu wengi wana maradhi. Kuna watu hawapendi kuwaona mko pamoja, ima ni marafiki. Wallahi watu wengine hawapendi, mnapendana, mnatembeleana, mnapenda. Ndugu, mnashirikiana pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnasaidiana. Watu wengine hawapendi. Kwenye kampuni, kwenye nini. Kuna watu Allah akawaumba na hulka hizo, wana husda ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo unaweza kukuta anatafuta njia yoyote ya kuwafarikisha. Hii ipo katika jamii. Usipokuwa na msingi huu wa tathabut, utagombana na ndugu zako kila siku na hamumjui mchawi ni nani, kumbe yuko baina yenu anahamisha maneno kila siku. Kuna wengine hawapendi kuona unasifika. Shekhe, Allah ndo anampa mtu, anamnyanyua mtu, anamshusha mtu. Hii ni kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine hapendi, kwa nini fulani anasifika vizuri, watu wanampenda, watu wanafanya hivi, atafanya juhudi za kutafuta taarifa za uongo azieneze kwenye jamii, na watu ambao hawana tathabut na watasema fulani fulani kaniambia bwana, jamaa mzinifu yule sio kawaida bwana. Nasema kweli Sheikh, jamaa kanieleza bwana, mzinifu kweli. Na yeye unatoka bwana, kumbe yule jamaa hovyo kweli. Nani yule bwana, tunamuona tunamheshimu heshimu yule. Mzinifu kweli bwana. Inakwenda yeye zinahama taarifa, wewe unachafuliwa na mtu ambaye chanzo cha wewe kuchafuliwa ni mtu ambaye ana chuki na wewe, ana husda na wewe. Kwa nini wewe unasifika vizuri? Sasa jamii inapokea, inaeneza, mwisho wa siku unaonekana hovyo, kumbe mtu mmoja kaanzisha lile jambo. Kwa sababu gani? Hakuna tathabut. Kama kila mtu angekuwa na tathabut, hebu nipe ushahidi. Unajua katika Uislamu masuala ya zina ndio yote mashahidi wanne. Mzinifu vipi yani? Unakusudia nini? Nani kamuona? Ushahidi upi? Unamhoji yule anayekuuliza, hata kama ni mtu unamheshimu, unamhoji katika misingi hiyo. Bwana, hebu msitaki haya maneno. Haya mambo yasingeenea na watu wangebaki na heshima zao na sifa zao. Lakini sisi naye tunataka kuendekeza haya mambo katika vikao vyetu vya kahawa, tunaeneza, hatimaye uchafu unaenea na chuki zinaenea. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi katika Muslim, kafa bil mar'i kidhban an yuhaddith bikulli ma sami'a. Inamtosha kabisa mtu kuitwa yeye ni muongo kuwa anahadithia kila alichokisikia. Hana makosa ndugu yangu, amehadithia alichokisikia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inatosha huyu mtu kuitwa muongo. Sio kile unachokisikia ni cha kuhadithia. Unapima umekisikia nini na unahadithia nini. Kwa sababu kama kile unachokisikia unahadithia, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Kwa hiyo inatosha mtu kuitwa muongo kuwa ni msikilizaji wa stori za watu, halafu ni mwenye kwenda kuwahadithia watu wengine stori alizozisikia. Inatosha kuitwa ni muongo. Umesikia, inakutosha, kaa nazo wewe mwenyewe. Huna haja ya kuhadithia watu wengine. Lakini katika jamii yetu leo watu wanakusanya taarifa za watu, mtu anaitwa anakuwa kama encyclopedia mjini pale yani. Yaani database zote za watu anazo yeye mwenyewe. Hii nyumba kanunua fulani shilingi fulani, fulani kaiuza, alikopa benki. Sio kuna fulani amefukuzwa kazi, ana vyeti feki. Mtu fulani na fulani wameachana na mke wake, sio wamesimiana nini. Yaani yeye anakusanya zile taarifa zote zile kile anazosikia anazikusanya. Sasa yule mtu aina gani Sheikh? Inakuhusu nini? Min husni islami almar tarkuhu ma la ya'ni. Katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kuachana na sio. Inakuhusu nini wewe Sheikh? Mambo ya watu inakuhusu nini? Uyakusanye, uyafahamu, ujue nyumba za watu mjini ngapi, wanafanya nini, wanakula chakula gani, mishahara yao ikoje, biashara zao zikoje. Sawa, hii yote inakuingiza kwenye ufasiki. Kukusanya inakuhusu nini? Uislamu huingilii mambo ya mtu. Fanya ya kwako, tosheleze watu wengine, waachie watu wengine. Hii ndio misingi sahihi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bisa matiyati rajul za'amu. Uovu ulioje wa mtu ambaye kazi yake kusema wanadai bwana, nasikia wanadai, wanasema hivi, wanasema hivi, yani ndio kazi yake, yani hana uthibitisho, amesema hivi, anadai hivi, anasema hivi, amehadithia hivi, yani ndio kazi yake. Bisa matiyati rajul, huu ni ubaya kabisa wa mtu kuwa kazi yake ni kuhamisha fulani anadai, fulani kasema, nimsikie, fulani kaniambia, fulani hana uthibitisho, yani anaogelea katikati pale. Haya ni makaripio makali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mji wa Madina wanafiki walikuwa wengi sana ndani ya mujtamaa. Waislamu, wanafiki ni Waislamu, wanafiki sio makafiri wale wanaoabudu masanamu, la, wameshuhudia kabisa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, wanaswali msikitini na Waislamu ni Waislamu, lakini wameingia katika Uislamu kwa lengo la kuficha imani zao kwa kuwadhuru Waislamu na kuwafarikisha. Na maswahaba baadhi yao walikuwa wanawafahamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua, Aliandika kabisa majina yao. Nimwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, andika majina ya wanafiki, lakini tafadhali usimwambie mtu yote. Fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Usimwambie mtu siri. Kwa anajulikana. Mpaka Umar akawa anamfuata Hudhaifa, ya Hudhaifa, hal ana minhum? Hudhaifa anamwambia Umar, hadha sirri nabii. Hadha sirri ya Umar. Sasa ana wasiwasi. Fikiria mtu kama Umar ana wasiwasi. Akamwambia, mimi sijakwambia useme. Mimi nimekwambia tu kama ana minhum, ukifanya hivi manake mimi simo. Ukinyamaza manake nimo. Usiseme, utatoa siri ya Mtume, lakini fanya kwa ishara. Almuhim, wanafahamika. Hawa kazi yao kubwa ilikuwa kuwachonganisha Waislamu. Kila siku wanafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatafuta taarifa za maswahaba tena wacha Mungu kabisa, wanaanza kuzipenyeza. Ya Rasulullah, mpata habari ya fulani. Ya Rasulullah, yani hivyo wanataka kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale maswahaba zake wa karibu kuwe kitu kimeingia katika nafsi yake. Mtume alikuwa na haya, hawezi kuwafukuza wala kufanya chochote. Siku hiyo akaitisha mkutano, adhiniwa Waislamu wote wakaja msikitini. Akapanda kutoa khutba siku ambayo sio ya Ijumaa. Akamwambia, ya ma'shara man aslama bilisanihi, enyi ambao mmeamini kwa ndimi zenu, walam yufdil iman ila qalbihi, na imani haijaingia katika nyoyo zenu. La tu'dhul muslimina wala tu'ayyiruhum, msiwaudhi Waislamu wala msiwafedheheshe Waislamu, wala tattabi'u auratihim, wala msifuate madhaifu yao. Fa innahu man yattabi' aurata akhihi almuslim tatabba'a Allahu auratahu, kwa sababu mtu atakayefuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, Allah naye atafuatilia aibu zake. Wa man yattabi'u Allahu auratahu yufdihuhu walau fi jawfi rihli, na mtu ambaye Allah atamfuatilia aibu zake atamfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Lengo ni kuwakatisha wasimletee taarifa, kuwakatisha wasifuatilie aibu, sababu binadamu wote ana madhaifu yake, hakuna mtu aliyokamilika. Kufuatilia aibu za Waislamu, kufuatilia aibu za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuwafedhesha. Na haya mafundisho yanakuja kwetu sisi. Kila mtu humo ndani ana aibu zake, lakini Allah amezistiri. Zimestiriwa katika majumba, zimestiriwa katika vifua, zimestiriwa katika matendo tunayofanya watu hawayaoni. Sitr. Mtu afanye istighfar yeye na Mungu wake. Lakini wewe ukaanza kupeleleza aibu za watu, anafanya nini nyumbani kwake, anaswali au haswali, wake wake wakoje, si na nini. Mtatabu aurati hizo ni kufuatilia aibu na fedheha za ndugu zako Waislamu. Ukifanya hivyo Allah atafuatilia za kwako. Sasa fikiria Allah afuatilie za kwako, atakuja kukufedhehesha ndani ya nyumba yako mwenyewe. Achana na mambo ya watu. Ndio maana ya mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowapa wanafiki ambao walikuwa wanamletea taarifa za masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, fitna inaanza kutokana na taarifa kama hizi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua, sababu inaua wengi zaidi, inaenea zaidi. Wal fitnatu akbaru min al-qatl, aya nyingine inasema na fitna ni kubwa zaidi ya mauaji. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu tunaweza tukawazuia watu wa aina hii wasieneze hayo. Ishaa au taarifa ambazo hazijathibitishwa, madhara yake ni makubwa sana katika mujtamaa, kama aya zilivyozungumza. Sababu ya Waislamu kushindwa vita vya Uhud, nafahamu vita vya Badr, alhamdulillah Waislamu walishinda, ilikuwa vita Faisal baina shirki wa al-iman. Vita vilivyofuatia vilikuwa ni Uhud, waliuawa Waislamu wengi sana na Waislamu walishindwa. Sababu kubwa ya kushindwa ilikuwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni wale askari waliowekwa katika eneo la mlimani wakaambiwa wasiondoke. Walipoona Waislamu wameshinda, wakazunguka wakaenda kutafuta ngawira. Khalid bin Walid wakati alikuwa ni mushrik, akatumia nafasi ile akaingia, na Waislamu waliuawa wengi sana kwa vile vita. Sababu ya pili ni ishaa. Mtu mmoja tukaropoka kule Qutila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul mat, ar-rasul mat ayuha al-muslimun, mtume amekufa, ameuawa. Alipigwa akaumia kwenye mpaka jino lake likawa limevunjika. Huyu bwana bila kuthibitisha kaanza kueneza habari ya mtume ameuawa, mtume ameuawa. Waislamu wakatupa mapanga yao chini. Mtume amekufa, tunapigana nini sasa? Ameshamuua mtume wetu. Ndio mauaji yakaongezeka maradufu. Kwa sababu gani? Ishara. Mtu hajathibitisha taarifa nzito kama hizi, amezitoa, Waislamu wamekufa kwa sababu ya taarifa kama hiyo. Na Waislamu wangesema la, una ushahidi gani? Umethibitisha wapi? Lakini walimwamini mwenzao. Matokeo yake Waislamu wengi walikufa kwa sababu hiyo. Lakini kifo cha Uthman ibn Affan, tunaelewa kwamba katika makhalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikufa kifo cha kawaida alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Lakini Umar aliuawa, Uthman aliuawa, Ali ibn Abi Talib aliuawa, na sababu zote ni shaa, uzushi, taarifa ambazo hazijathibitishwa. Uone athari ya hili jambo. Uthman ibn Affan katika zama za khilafa yake, dola ya Kiislamu ilipanuka sana na kukawa kuna neema nyingi sana tofauti na zama za Umar ibn Khattab. Lakini watu wanafiki waliokuwemo ndani ya umma wakaanza kueneza taarifa na kuzipeleka kwa watu ambao hata huyo Uthman mwenyewe hawajawahi kumuona kwa sura. Akawakusanya vijana waenda Misri kule, wakawakusanya vijana wenye hamasa na jazba, Waislamu wazuri. Kaambia khalifa yule anaishi kwenye anasa, sio kama alivyokuwa Umar, anatumia pesa za dola vibaya, ameteua ndugu zake kuwa viongozi, nchi inaharibika, dola inaharibika. Oh, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Akapandisha jazba, vijana wakafunga safari kutoka Misri mpaka Madina. Wakaenda wakaizingira nyumba ya Uthman ibn Affan takriban mwezi mzima. Hawataki suluhu, hawataki chochote. Mpaka wakapenya dirishani, wakamkata kichwa. Kilichosababisha mauaji ishaa, biduni tathabut. Watu wameingiza maneno, wamefitinisha Waislamu. Lao wamekuwa ni vijana wenye busara, wana misingi mizuri ya dini, wangewaambia kwamba tunataka tathabut, lakini wameona walioletea taarifa mashehe wanaoaminika labda na vitu kama hivyo. Matokeo yake khalifa wa Kiislamu, na kuanzia wakati ule umma wa Kiislamu ukawa umegawanyika makundi kwa makundi, yote kwa sababu ya nini? Ya ishaa. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine ambalo limesababishwa na maafa ya kutothibitisha taarifa na kueneza ishaa, uvumi ndani ya jamii, ni kisa ambacho kilimtokea Bi Aisha radhiallahu anha. Taban mtakuwa mmekisikia hadithi maarufu ya hadithi al-ifk, hadithi ya kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba amefanya zinaa, na hii ilifanywa na wanafiki na Wayahudi katika mji wa Madina. Lengo ni kumaziq wahdatul muslimin, kuvunja umoja wa Waislamu na chuki baina yao, na walikuwa wanamlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu anha amekwenda katika vita yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanarudi, katoka kwenda kujisaidia, amerudi kwenye hema lake kwenye ngamia, akakumbuka kwamba kuna kidani chake kimedondoka. Akashuka tena kwenda kukitafuta alipotoka. Alipokwenda kule, yule ambaye alikuwa ameshikilia ngamia yake anajua Aisha kashaingia kwenye hema, na anawekea ile hema juu ya ngamia, wanawake walikuwa wanakaa ndani ya mahema. Msafara ukaondoka, kumbe ameachwa porini Aisha radhiallahu anha. Mtoto mdogo ametoka, anakuta msafara umeondoka jangwani, hakuna athari hata ya msafara wenyewe. Ikabidi atafute sehemu yenye kivuli ajibanze, amekaa analia pale, maana sasa hivi atafanya nini? Hajui aende wapi. Lakini ghafla mmoja katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa nyuma ya misafara kuhakikisha amani, usalama na vitu kama hivyo. Anafika anamkuta mwanamke yuko chini ya mti, anamwendea, anamuona ni Aisha. Nini kimetokea? Akamuelezea, akamwambia basi khalas, njoo. Akampakia kwenye farasi wake, yeye akawa anamvuta ule farasi mpaka katika mji wa Madina. Wakati huo jeshi la Kiislamu limeingia, watu wameshapumzika, wamekaa. Jioni ndio anaingia Aisha, akaingia kwenye farasi na yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakasema, imekuwaje? Aisha aliachwa wapi? Kwa nini aje na huyu bwana? Ilikuwaje hivi na hivi na hivi? Watu wa Ishaa wenye kupenda fitna na kueneza maneno wakaichukua. Yule bwana mtu wake, walijisahau.
Walikwenda kufanya zina hivi na hivi na hivi. Habari zikaanza kuenea, zikaanza kuenea, zikaanza kuenea. Na watu wa fitna, ndugu zangu, yani shetani anawasaidia kuwapa mbinu na akili za kueneza fitna kiasi cha kwamba wanakuwa na ujanja wa hali ya juu. Yeye huwezi kumpata ushahidi kwamba akasema yeye. Anamtafuta tu mtu mropokaji. Katika jamii kuna watu ni kama loud speaker yani. Yaani yeye huwa hajawahi kuficha siri. Ukimwambia bwana hivi na hivi na hivi, kesho anaieneza. Alafu wewe unazungumza umekaa kimya wala watu hawakujui. Basi waenda kuwatafuta wale wazungumzaji, madomokaya, matharthar, wakawa wanazieneza zile habari. Zile habari zikaenea, zikaenea mpaka ikafikia sehemu uongo umekuwa ukweli. Watu wakasema kweli bwana, Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya zina, amemdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taarifa zikazunguka zikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha wakati amerudi alikuwa mgonjwa, hana taarifa yote, yuko ndani anaugulia katika nyumba yake. Lakini kibaya zaidi, ndugu zangu Waislamu, zile taarifa ziliaminiwa mpaka na baadhi ya maswahaba kabisa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kina Hassan ibn Thabit. Lakini kuna mmoja ni ndugu yake Abubakar kabisa, ndugu kabisa wa Abubakar. Fikiria mtu anatoka ndani ya familia anakwambia ile habari kweli kabisa, na ni ndugu wa Aisha, ndugu kwa maana yani ana uhusiano kinasaba na Abubakar, na anaishi ndani ya nyumba ya Abubakar, na Abubakar anamlea. Anatoka nje anasema kweli bwana ameteleza. Unajua binadamu bwana. Watu wakasema ikiwa mtu wa familia anasema vitu kama vile. Kwa taarifa zilienezwa, zilimnyima Mtume sallallahu alaihi wasallam raha kwa muda takriban wa mwezi mzima. Mpaka siku hiyo Aisha anakuja kusikia taarifa hiyo. Kwa bahati tu mama mmoja anamwambia, una habari mwanangu kinachoendelea mjini? Sasa sijui. Sasa bora kuna tuma moja mbili tatu, na anazisikia. Anasema maradhi yakanizidi mara mbili. Sasa nilikuwa naumwa na nimesikia taarifa, ndio akaona kwamba hata Mtume kambadilikia sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko yeye, baba yake Abubakar na mama yake Umm Ruman, mke wa Saidina Abubakar. Wanazungumza kifamilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Aisha, astaghfiri li dhanbik, taka msamaha kwa Mola wako. Hiyo maana yake nini? Maana yake nini? Lakini nimeamini kwamba inawezekana amefanya. Aisha anamgeukia baba yake, anamwambia, ya abati rud ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umenilea vipi mimi? Mjibu kwamba binti yangu hawezi kuwa hivi. Anasema Abubakar anaangalia chini. Mama, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama anaangalia chini. Takriban watu wote kama vile wameamini. Tukio zito sana. Akasema mimi sina cha kusema, imma kama alivyosema mzee Yaqub alipopotelewa na mtoto wake, Allahul musta'an ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuombwa msaada kwa haya mnayozungumza. Mimi nitamtegemea Allah peke yake katika hili. Basi akakaa chumbani kwake akawa analia tu. Ndio zikateremshwa aya za surati Nur, sura ya 24 kwenye Qur'an. Moja katika sura muhimu sana. Inaelezea watu waliozusha uzushi huu na walikuwa na makusudio gani, na ikaelezea tafsiri zote za mambo kama haya yatakayojitokeza. Abubakar alivyoteremshwa ile aya, anamwambia binti yake, simama mshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, simshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sikushukuru wewe, wala simshukuru mama. Maneno mazito kweli kweli. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenisafisha kutoka mbingu ya saba. Ninyi wote mlikuwa mmeshaanza kuamini. Namshukuru Mwenyezi Mungu peke yake. Hikma ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu kwenye matatizo. Tamshukuru Mwenyezi Mungu peke yake. Abubakar akasema, wallahi na apa, kuanzia leo ndugu yangu nilikuwa namfadhili mimi, hali yake ya kimaisha ni ya shida, nampa hela ya posho na kila kitu na anakaa kwangu, shilingi yangu hatoiona. Ameshiriki kumchafua binti yangu. Aya iliyozungumzia hadithi al-ifk ilichukua karibu siku 20 na Ndio ikateremka. Lakini hichi kiapo cha Abubakar, siku hiyo hiyo Jibril anatumwa tena. Inateremka aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakika wale walioapa kutowasaidia ndugu zao wa karibu wasifanye hivyo, wawasaidie na wawasamehe. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Siku hiyo hiyo kata ndugu, hatari yake. Ilikuwa mimi na wewe, yani huyo ndugu tusingezikana kabisa. Amemkashifu binti yangu, lakini Allah anamwambia hapana, usiape. Abubakar akasema hiyo aya imeteremka kwa ajili yangu na mimi namsamehe na nitaendelea kumsaidia maradufu nilivyokuwa nikimsaidia mwanzo. Shahid katika haya ndio yazungumza na kisa hichi, ndugu zangu, mateso ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam familia yake waliyapata kutokana na habari za uongo, jinsi zinavyoenea, zinavyoaminika, zinavyovunja mahusiano baina ya Waislamu wao kwa wao. Tufanye nini ili tuepukane na hali kama hii katika jamii yetu? Ya kwanza, unapoletewa taarifa za ndugu yako Muislamu, weka dhana njema kwanza. Mwambie mtu haiwezekani, tafadhali bwana, hawezi kusema hivyo. Hawezi kusema hivyo. Hujamsikia vizuri, hujamuelewa. Tafadhali ishia hapo hapo, hawezi kunifanyia hivyo. Weka dhana njema kwa ndugu yako Muislamu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ndugu yako Muislamu, ndugu yako wa nasaba, mtu wako wa karibu, unamfahamu, umeletewa taarifa mbaya zinazomhusu yeye kuhusu wewe, tanguliza dhana njema. Hiyo ni ya kwanza. Ukitanguliza dhana njema utamhukumu vizuri. Lakini ukitanguliza dhana mbaya ukasema aha, ndio maana namuona amenibadilikia, aha, ndio maana namuona amebadilika, amekuwa hivi na hivi na hivi, tayari unaanza kujenga hoja za kuamini yale yanayozungumzwa. Weka dhana njema dhidi ya ndugu yako Muislamu. Ya pili, usikubali tuhuma mpaka uzithibitishe. Tafuta unavyofahamu wewe, uthibitishe zile tuhuma kwamba zimetokea bila shaka yoyote. Hapo ndo unaweza kuchukua hatua, kukata mahusiano, kumfesi, kumweleza, kufanya kitu chochote, lakini kabla hujapata ithbat usichukue hatua ya aina yoyote. Kuna watu hachukui hatua, anasema kama hajachukua hatua, ukidhania kwamba kuchukua hatua maana yake ni kukudhuru, lakini anachukua hatua ya kukatia mahusiano. Hakukashifu, hakutukani, hapokei simu zako, hakutembelei, anakuwa mbali na wewe. Unashangaa tu unamwona mtu anajiweka mbali. Yeye anasema mimi nimeamua tu nijiweke mbali, maana yake umeshaamini. Hutakiwi, hiyo ni hatua umeshachukua. Njia muafaka inawezekana nyingine ni kumfesi mtu ambaye umesikia taarifa zile. Bwana, nimepata taarifa, siwezi kuambia vyanzo vyangu, lakini kuna moja, mbili, tatu, hivi na hivi na hivi, unaizungumziaje hii taarifa? Kwa sababu ni mtu unamfahamu, utaelewa anazungumza ukweli au anazungumza uongo, utahukumu baada ya hapo. Lakini lazima uchukue hatua za tathabut, za kuthibitisha. Cha tatu, usihadithie na wewe ulichokisikia, kwa sababu ishaa inaenea na maneno ya uvumi yanaenea, kwa sababu mtu anakuletea, wewe unayapeleka, yule naye anapeleka, lakini akiishia kwako kanyamaza, hayataenea. Hii ni njia ya kuyakata yasienee zaidi. Hizi ni njia, ndugu yangu Muislamu, ambazo tunatakiwa tuzichukue katika kukabiliana na habari hizi za uvumi. Lakini ya nne ni kufikiria matokeo yanaweza kusababishwa na taarifa hiyo. Hichi ni kitu muhimu sana. Wewe una rafiki yako, mnapendana sana, mmetembea, ghafla unamuona mke wa rafiki yako anatoka gesti na mtu usiyomjua. Sawa? Tukio muhimu sana. Wewe ni rafiki yako, umetoka kufanya nini kule? Sawa? Fikiria ukizungumza hii habari itakuwa na matokeo gani? Ni bora unyamaze, hujafanya kosa lolote. Tafuta njia yoyote ya kumnasihi rafiki yako awe karibu na mke wake, njia utakayojua wewe, lakini utakapoipeleka taarifa kama ilivyo, madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko manufaa, na inawezekana ukawa umekosea kujua umetoka pale kufanya nini, humjui yule mtu ni nani. Shetani anatembea katika mwili wa mwanadamu kama katika mishipa ya damu, kama damu inavyotembea.
Unatakiwa unyamaze. Lakini kwa mazingira tulionayo sisi katika jamii zetu, hiyo kunyamaza ni ngumu kweli kweli, yani na kukereketa mpaka itoke. Unajifanya unampenda sana rafiki yako, najua mimi najali sana maslahi yako bana, sisi ndugu wa damu kabisa bana, aibu yako ni aibu yangu, hivi na hivi, maneno mengi, alafu unakuja kutoa lile jambo lako pale. Uongo mtupu, umeharibu mafanania ya watu pale bila uthibitisho wote. Kutoka gesti sio uthibitisho wa zina, ni shubha. Sahaba mmoja anakwenda nyumbani kwake, anapishana na mtu anavaa nguo mlangoni, yani nyumbani kwako, na ndani huko mke wako peke yako. Sasa ukiwa mjinga kiasi gani, yani hata hiyo naye anashindwa kuelewa hiyo ni nini. Ikawa ngumu sana Sheikh, ngumu sana. Akarudi wakati ule ile Sheikh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mke wangu amezini. Akamwambia, unajua unachokiongea? Ndio. Una mashahidi? Sasa mashahidi wa nini? Nimekutana na mtu anatoka mlangoni, anavalia nguo mlangoni, mashahidi wa nini? Kama mashahidi waliona. Sasa sina shahidi, shahidi mimi mwenyewe. Kaambia ushahidi wa utoshi. Qur'an inasema uje na mashahidi wanne walioona kwa macho yao wenyewe, tena ushahidi wao usitofautiane kwamba wameona zina inafanyika. Kama hujaleta mashahidi wanne, unachapwa viboko 80. Na hiyo unakuwa ni miongoni mwa mafasik. Mimi sasa wewe ndiyo. Jambo likawa zito kwa yule sahaba, likawa zito kwa masahaba wenzake, wanamjua mkweli. Akasema wallahi na hapa kama huyo aliyoteremsha hizo aya za mashahidi wanne atanitoa katika hili. Kweli siku ya pili kabla ya kuchapwa, Mwenyezi Mungu anateremsha aya za kitu kinachoitwa li'an, yani kukanusha kiapo. Wanaapishwa mume na mke kwamba mwanamume anasema mimi, anaapa mara tano kwamba mke wangu ni miongoni mwa watu waliofanya zinaa, yani mimi nasema ukweli. Na mwanamke naye anakanusha, kama anakanusha naye anakanusha mara tano, alafu anaachanishwa na hakuna adhabu yote inafanyika, lakini kwa sio mtu, sio mke na mume tena. Ndicho kilichofanyika kwa wale masahaba. Ushahidi nataka kuzungumza hapa, unamtuhumu vipi mtu kuzini huna mashahidi wanne? Ukamfahamisha mume wake kwamba nimemuona anatoka gesti na mwanamume kutoka kuzini bila mashahidi wanne, utakuwa umejiingiza katika kadhia nzito ambayo inaweza kuvunja ile nyumba, na inawezekana nyuma yake kuna shubha zingine ambazo wewe huzifahamu. Kwa hiyo saa nyingine ni bora usizungumze au utafute njia nyingine ambayo unaweza ukaifikisha taarifa hiyo bila kuhakikisha kwamba madhara yanajitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu, huu msingi ambao tumeuzungumza katika mhadhara wa leo, atathabut, kuthibitisha taarifa kabla hujachukua hatua, ni mmoja katika misingi muhimu sana. Lakini miongoni mwa misingi nayo migumu sana katika jamii tulionayo. Na tukiweza kujilazimisha kuishi katika misingi hiyo, na uhakika kabisa kwamba tutapunguza kwa kiwango kikubwa sana chuki, farka, magomvi ambayo yamo katika jamii yetu. Lakini inahitaji kuwa na msimamo na kuwaonyesha watu wanaoleta taarifa kwamba wewe hu entertain zile taarifa. Akianza kuzungumza tu unamkatisha, unamwambia bwana, samahani, mimi sio mtu wa hivyo, samahani sana, kama kuna taarifa nyingine nieleze, kama ni hiyo mimi sipendi kuisikiliza. Ukishamwambia mtu mara ya kwanza, mara ya pili, wale watu wote wanaitwa waombea, wahamishaji wa taarifa, watakuona kwamba wewe hufai kuletewa taarifa, na hiyo itakuepusha na mambo mengi sana ambayo yatakuingiza katika madhambi. Kwa hiyo tuwe na msimamo wa kukataa taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini hata zile ambazo tunaletewa ni za uhakika, tufanye tathabut, tujiridhishe kabla hatujachukua hatua yoyote, ima ya kukata undugu, kukata uhusiano, kumfesi mtu, kuzungumza naye, kukaa naye mbali. Zote hizi hatua tuzichukue baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba zile taarifa ambazo zimetufikia zina usahihi kiasi gani. Kwa ndugu zangu, ilikuwa ni mada yetu ya leo. Jazakumullahu khairan.